Ukishakuwa superstar, market means tayari Karata Mbili inakuwa inakuhusu, unajua eh? Yaani kama kwa sababu ni show ya superstar tu.
Kama sio superstar.
Ah no, yani anyone ambaye ni star, unajua kila mtu ni star, kwa hiyo as long as tu ukishaingia kwenye Karata Mbili tayari ni star, unajua ndio maana tunanyaza damu pale nini.
Yeah, for sure.
Tuna Msoviet ni Director Noah, kwa hiyo Director Noah kama ukiangalia ukitaka kujua kwamba humu ndani kuna superstar, kwa Director Noah Chain Talent kaondoka.
For sure.
Kwa maana katokea humu, unajua zile.
Of course.
Ehe.
No, anacheka kinoma.
Noah anafurahi sana.
No, anafurahi sana mbio nyayo za damu.
Nyayo za Damu.
Ana enjoy kinoma noma.
Episode 2 ipo, kama hujaangalia nikukumbushe tena, nenda check episode 2 ya Nyayo za Damu iko pale YouTube ya Director Noah pale. Kwa hiyo episode 3 anaendelea kuiedit, kwa hiyo I'm sure mpaka kijao itakuwa ishatoka, lakini unaweza kuangalia ya kwanza na pili tayari ipo na nyingine inaendelea sasa.
Lakini mzee Samueli hatarudi tena.
Anasema rudi tena au sio?
Hawezi, asha dedi.
Yeah man, lakini leo tumefurahi sana Karata Mbili tumetembelewa na mwanetu ambaye ana represent maeneo ya kanda ya Ziwa, au sio eh? Shy Town kule ndo ambako mchizi anatokea, anaitwa Nyasani is in the building. Niambie mwanangu.
Eh, bwana.
Kwanza umependeza vibaya mno. Kwanza nimeingia tu ile unajua ninapotoka nje wakati nakuja interview pale. Nikiingia pale mlangoni pale. Kwanza kati nikataka kumpitiza kisa ngoja nirudi kwanza, unajua zile.
Mm.
Yaani kwamba tulimuona unajua kwamba jamaa yuko hapa ni ana ile star look ambayo imekamilika.
Yeah.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana kiongozi.
Afu yani unajua umepangilia.
Okay.
Yaani umepangilia kuanzia chini nini mpaka juu.
Why
Yeah.
Yeah, unajua kuna yani hivi ni somo hilo eh? Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuwa ni msanii lakini hawezi kufanya kuweka unyama kama huo.
Ah, okay. Niseme tu niseme sometimes ni tabia ya niseme ni jinsi mtu ulivyo unavyopenda. Ujue kuna wasanii wengi tu hata mastaa wakubwa, lakini bado kwenye kuvaa na kupangilia bado ni kipengele. Kwa hiyo unakuta hiyo ni habit ya mtu, alafu pia yes, umeona na pia watu nyuma yako wanakumonitor, wanakuadvise, unajua winning team yako sometimes inaweza ikakuchangia wewe kubadilika kwa katika na engo yoyote, iweze kwenye mavazi, kwenye chochote ambacho una career yako ambayo unaifanya.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. Yeah man. Ukiongelea Shinyanga tuseme in general pale. Maana hapo unaongelea sasa ndio Gold City na vitu vingine. Na 2 years back au sio? Hapa naweza kana mbele afu turudi tena kuanzia kwenye kukujua vizuri hapa au sio eh?
Nyo. Yes.
Lakini pia ulifanikiwa kushinda tuzo nimeona pale ambapo ni Golden inaitwa nini? Golden Shinyanga Golden Awards au sio eh?
Shinyanga Golden Awards. Yeah.
Kwa maana it means ni una ka empire kako kwa mtaa ule pale ule.
Yeah, of course. Yeah.
Kabla hujaenda kwenye tuzo na vitu vingine, Nyasani sasa ni nani sasa? Kwa sababu I'm sure kuna wengine labda wanaweza kwenda wanakuona mara kwanza leo, ai Mnyamwezi kutoka wapi huyu? Kumbe ni mwenyewe kutoka Golden City.
Yeah. Nyasani ni kwanza majina yangu matatu ya kwenye cheti changu cha kuzaliwa kabisa, naitwa Alfred Alex Nyasani. Kwa Nyasani ni jina la baba yangu mzazi.
Yeah.
Ndo pia katika mziki wangu ndo jina ambalo natumia Nyasani. Kwa hiyo sina nickname katika sanaa yangu ya mziki. Kwa hiyo hilo ni jina la mababu zetu.
Aha.
Umeona, yani la mababu zetu. Kwa hiyo sisi mziki au sanaa imeanzia katika ukoo.
Okay.
Sisi kijijini, mimi ni Msukuma by the way, yeah. Msukuma kabisa uji.
Wabeja sana.
Wameja sana.
Wabeja sana, wabeja sana kaka eh.
Wabeja sana. Hivyo ukisema wabeja maana yake nini?
Yes, wameja, asante sana. Asante sana.
Ah, asante sana.
Kwa sisi tulikuwa na mamanju, babu yetu Nyasani alikuwa manju. Umeona, ukoo wetu tulikuwa tunacheza sana ngoma za asili by that time. Kwa hiyo tumekulia kijijini sisi. Shinyanga huko wilaya moja inaitwa Kishapu. Munze huko.
Shapo mzee.
Yeah. Kwa hiyo tumekulia kule. Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira hayo kucheza ngoma, naweka nyoka hapa zile utamaduni sana zile kucheza ngoma.
Yeah. Tari.
Yeah, kuna ngoma fulani inaitwa Ngika na Wagalu. Ya Kisukuma hiyo ya nakaa
Hiyo ni ngoma ya Kisukuma hiyo.
Ngika na wagalo.
kule mwingine huku mnavutana, vutoa watu nini hivyo, mwisho wa siku mnashindania hata ng'ombe, mbuzi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimecheza hizo.
Anaishinda, yes.
Anashinda anapewa huyo ng'ombe.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni ngoma za kiasili hizo.
Na hapo nilikuwa natamani kujua. Kwa nini usingeendelea kwenye zile ngoma za kiasili za kitamaduni?
Za kitamaduni.
Yes, kwa sababu umekulia kwenye mazingira hivyo.
Yeah, of course.
Imekuwaje umekuja kwenye Bongo Flava?
Kaja unyamani wewe.
Kaja kwa nyama.
Unajua ni kulingana na wazazi wangu mimi, of course maisha walianzia huko. Sasa kulingana na walivyokuja kuhama makazi wakaja Shinyanga mjini. Nadhani katika utafutaji mzee aliajiriwa kule, umeona, by the way. Kwa hiyo ikabidi sasa tukahama. Sasa tulivyohama, mimi nimehama nikiwa niko darasa la 4 shule ya msingi huko, umeona. Tumehama kule basi kila kitu tukawa sasa watu wa mjini na nini, shule pia, nimemaliza form 4 nikaenda tena advance Sengerema huko.
Nilitoka nikaenda chuo Sauti Mwanza, CB before hapo, diploma then bachelor Sauti Mwanza.
Mm.
Sasa unaona jinsi gani tukawa watu tu wa mjini, una shule pia zikatufanya yale maisha ya kijijini yakawa unaenda tu ukiwa labda likizo, umeona.
Yeah.
Sasa kuna vitu tukawa tuna kama tunavisahau fulani labda, au kwa sababu hatuvifanyi kwa kila wakati.
Na to practice.
Umeona? Kwa hiyo najikuta sasa tufanye nini mjini sasa? Mjini tukakuta ndo mjini kuna Bongo Flava.
Mm.
Sasa hakuna ngoma tena mjini, kuna ngoma lakini ya aina yake ya kwamba ni ya muziki kama hivi.
Yeah. Yeah.
Mm.
Na kwa sababu tayari nilikuwa nikifanya kule, nilikuwa nikicheza ngoma za asili. Of course nilikuwa naimba lakini nyimbo za Kisukuma kwa yes, yeah.
Mm.
Yeah.
Pia nilikuwa mtunzi mzuri sana wa nyimbo za Kisukuma.
Yeah.
Okay.
Yes. Kwa hiyo haikuniwia ngumu sana nilipoanza kuimba Bongo Flava, kuanza kutunga ngoma na nini, kwa sababu tayari nilikuwa na experience hiyo.
Yeah. Na ulikuwa inspired na nani huko kwenye upande wa Bongo Flava licha kwamba umekulia kwenye mazingira ya asili?
Huku ya asili ya kitamaduni. Of course mimi nilikuwa inspired sana na by that time MB Dogg.
Yeah.
Yeah, I do appreciate that man.
Mm. Noma sana.
Yes, MB Dogg.
Umetuambia pia mna asili ya sanaa kwenu, au sio eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo familia yenu ni ukiachana na wewe sasa, mwingine upi ambaye yupo kwenye industry yani ambaye hata kama bado hajafika huko, lakini ukijitoa wewe sasa kuna mwingine anasema da labda blaza mdogo wangu nini.
Ndio. Okay. Okay. Cha kwanza ukinitoa mimi, mdogo wangu wa mwisho anaitwa Joseph Simon Nyasani Misa au DJ Jozi kama mnamfahamu.
Mm. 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 Mm.
Yeah, DJ Jozi yuko Clouds.
Yeah.
Mm.
Yes, pia anafanya tour za nje sana. Of course now he's an international DJ, I can say so, kwa sababu tayari kasha step ahead, very ahead. Siwezi simsifii, lakini ndio uhalisia, dunia ishamjua.
Mm. Mm.
Yeah, very international.
Yeah, nakumbuka kuna project alikuwa anazifanya zile za Mlima
Kwa hiyo yeah,
Mlima
Mlima
Kilimanjaro.
Kilimanjaro nini zile.
Kilimanjaro mpaka rais akamwita Ikulu, kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinakuwa ni very creative.
Hey.
We got kuta nchi pia anapeperusha sana bendera nje huko, umeona.
Vinatutangaza kama nchi pia.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kashatangulia, umeona.
Mm. Mm.
Pia huyo ni mdogo wangu kabisa, ndo wa mwisho kuzaliwa.
Okay.
Mm.
Anakusupport kwa kiasi gani?
Support ipo ni kubwa tu katika namna ya kuni advice.
Mm.
Kuna do's and don't katika mziki, katika game. Kwa watu ambao tayari wameshatangulia wanajua nikisema hivyo, kwa sababu sio kila kitu kwenye mziki unatakiwa, kuna vingine unatakiwa uviache uvifanye, vingine unatakiwa uende hivi, upite hapa. Na maanisha kwamba link au network kufikia lengo ni lazima uzijue ABC, unapita wapi, nini
Sehemu fulani, yeah.
Yeah.
cha uache nini, ufanye nini katika mziki. Vitu kama msanii ambao unafanya mziki ambao for the future to achieve your goals you have to know that.
Yeah.
Umeona?
So sasa yeah.
Na kingine ambacho ananisapoti ni zaidi katika mziki wangu, kwa sababu hata mimi nilivyoenda nyimbo zangu zote of course kwa sasa nafanyia Dar es Salaam. Kwa hata nilivyoenda kurekodi huwa nikifika nafikia kwake, yeye ndo ananiambia nenda studio hii, fanya hiki, fanya hiki.
Oh, yeah.
Yes, kwa hiyo anajua yani kwamba brother, ili uweze kutoboa au kufanya hiki, kwa sababu tayari kashanitangulia, ana experience.
Yeah.
Kwa hiyo ananionyesha njia, ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi na nashukuru kwa hilo sana.
Okay, na maisha wewe yako wapi? Kwa sababu hapa nimeambiwa pia unasafiri.
Yes.
Maisha yako Shinyanga au maisha yako mjini Dar es Salaam?
Hapana, mimi maisha ya Shinyanga.
Mm.
Yes, mimi niko kikazi ni Shinyanga, japo nyumbani pia kwa wazazi Shinyanga.
Shy Town. Mm.
Shinyanga ni kikazi.
Dar es Salaam unaenda kwa ajili ya kupambana, harakati.
Huwa na harakati naenda na kurudi. Hata nikiwa Shinyanga kuna wakati tu naweza nikaomba ruhusa kikazi, naenda nafanya narudi.
Yeah.
Yes.
Jozi amekuwa ana project zake, mfano anafanya na wasanii siku hizi nimeona na zinaenda kinoma.
Yeah.
Mshawahi kuplan labda na kupiga labda collab fulani zile ambazo waga anazifanya chizi?
Yeah, plani zipo, lakini malengo yetu aliniambia kwamba nifanye kwanza as a solo artist niweze kuwa introduced watu public nijue Nyasani ni nani, na mwisho wa siku niwajengee nini trust kwamba Nyasani ana talent, anaweza bila mtu yoyote before kuanza kufanya collab.
Yeah, ili usimame kwanza. Mm. Mm.
Lakini ni nyingi sana, yani ni muda wowote, ni wakati wowote, kwa sababu kama ni hata wasanii wakubwa karibu wote wako yani I mean wako wana mahusiano na yeye, wako very close na yeye. Kwa hiyo chochote, yani muda wote, hata wanaporekodi project zake, kwa mfano Harmonize na Mficha, ile nyimbo ni ya Jozi
Mm.
Yes.
by the way, lakini wakati anarekodi mimi nilikuwepo, tunarekodi sebleni kwake, yeye ana studio pale pale nyumbani kwake, kina jina kwa sisi, ile ngoma ya Rayvanny efanya.
Yeah.
Kwa hiyo ananilinki nao sana, anakutana nao sana, ila akaniambia brother, relax kwanza, fanya kwanza,
Punguza mzigo kwanza.
Yeah.
yeah, push Single moja baada ya nyingine, nitaona itafikia wapi. Kwa upande mwingine, DJ Joozey ni meneja wangu, labda niseme tu hivyo ya.
Okay, anamsimamia.
Kwenye mziki ni mdogo wangu, lakini pia kwenye music ananimanage. Kwa hiyo namsikiliza sana kuliko kitu chochote.
Mara nyingi waga sisi mabro waga tunahusika kwenye kuinua vipaji vya wadogo zetu, au sio?
Ndio.
At the time kabla Joozey hajaenda town. Wewe sasa kumpambania kwa sababu unajua kuna ile kwamba labda bro nataka sijui kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Wewe ukiangalia unasema ah, labda kuna ile mabro labda anakaza. Wewe kipindi kile ulikuwa na play part gani? Kwa sababu ulikuwa tayari ushatangulia nini, ushajua kwamba kuna hiki na hiki na hiki, kuna changamoto hizi kwenye maisha nini nini. Ulikuwa na play part gani kwenye kukuza kipaji cha Joozey ambao sasa baadaye imekuja kwa yeye amekuwa anakupush wewe tena?
Labda niseme tu kwamba njia alizopitia Joozey katika kufikia malengo yake as a DJ na mimi as an artist ni vitu viwili tofauti.
Yeah, exactly.
Changamoto alizopitia na mimi nilizopitia au njia ni tofauti. Cha kwanza mimi niseme tu kwamba mimi nimeanza mziki kabla hata yeye hajajua atakuja kuwa nani. Ni mdogo.
Yeah.
Yeah.
Naelewa? Mimi naenda nafanya mazoezi ya kuimba, ananisindikiza, ananibebea maji kwenye kidumu. Unajua unapofanya mazoezi ya wasanii watu na maji kwa sometimes ikawa limechemka nini, yes, una cool kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anapenda mziki lakini hawezi kuimba. Kwa hiyo alikuwa ananisindikiza tu, tunaenda, anasikiliza nini, anapenda lakini hawezi kuimba. Alijaribu kuna wakati lakini akashindwa. Kwa hiyo akawa tu ana brother, kwa hiyo nikitaka kwenda studio, naenda studio, ukiaga nyumbani anakukimbilia. Na mimi twende wote, twende wote. Kwa hiyo anataka tu hata mkakeshe studio lakini hamna anachokifanya. Kumbe alikuwa anatamani sana kufanya music lakini akawa sasa anashindwa, akijaribu anaona ah, mbona anashindwa, lakini anapenda music. Kwa hiyo yeye kanitangulia kutoka, lakini mimi mziki ni kitambo. Na mimi ambacho kimenifanya nichelewe ni shule.
Yeah, kweli.
Yeye shule kidogo, unajua yeye mziki nadhani naweza kusema ulimuingia zaidi kuliko mimi, kwa sababu mwisho wa siku yeye hata shule hakumaliza.
Yes.
Kama unafuatilia historia yake ya kumaliza shule kabisa.
Yeah. Yeah, kana za town.
Umeona? Ya shule msingi hata form 1 yeye hakuifika. Umeona? Alisha shule msingi yule. Umeona? Kwa sababu baada ya mimi nimemaliza form 4 nikawa nimeenda advance, nimemaliza nikaenda CBE diploma kusoma chuo pale CBE Mwanza. Yeye alitoroka nyumbani akanifuata tena chuoni. Yeah, yes.
Mwanza hiyo.
Akawa mimi nimepanga ghetto pale, nilikuwa nakaa mlango mmoja. Umeona? Natoka pale natembea mpaka mjini CB. By that time CB iko pale roundabout ya samaki kwa pembeni tu PPF Plaza kwa hapa. Sasa hivi wameshaihamisha, naona iko wameshajenga nje ya mji. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea tu pale kwa sababu ni around town. Kwa hiyo akaja. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa naye ghetto moja. Sasa nikamwambia sasa mdogo wangu wewe shule umeacha umekuja. Ano brother, mimi nataka nianze kujifunza nini? UDJ. Mimi kuimba siwezi lakini mimi napenda muziki, nataka nijifunze UDJ.
Hiyo DJ. Yeah.
Sasa unajifunzaje? Brother wewe niache mimi najua nafanyaje. Haya, ila nikamwambia sasa utakuwa unakaa tunashinda hivyo hivyo, mimi naenda narudi na kukuta hapa. Nikamwambia basi fanya hivi. Fanya, tafuta biashara yote angalau unafanya angalau kuingizia kipato. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mpaka nitumiwe na wazazi ndio tule hapa. Umeona tununue dagaa, sio maisha ya chuo eh?
Of course.
Yes. Kwa hiyo akaanza ndo kuuza ile nani karanga na mayai kwenye ungo ule anatembeza, umeona? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, umeona? Mimi ndo nilimpa ule mtaji. Akaanza kutembeza kwanza. Ta, ta, ta. Kuna wakati akapata, kuna mama mmoja akawa sijui amevutiwa na yeye katika, unajua unapokuwa una interact na watu, umeona, alikuwa very humble. Of course Joozey ni very disciplinary. Umeona, ndio kitu ambacho kinamfanya afike kila kitu. Unajua kwenye unachokifanya lazima uwe na heshima na kila mtu anayekuzunguka, umeona, inakusababisha wewe kupata trust zaidi.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo alikuwa vile. Kwa hiyo akawa amependa, akamuomba amfanyie biashara zake tena, akaendelea hiyo kuuza karanga asubuhi mpaka jioni, lakini usiku anaenda kupiga mziki for free. Nani pale? Ilikuwa club moja hapo Mwanza, ilikuwa inaitwa Fusion, Club Fusion, ilikuwa around pale nani Gold Crest kwa pembeni. Mwanza Hotel ilikuwa kwa hapa. Kwa hiyo akawa anaenda anapiga, alipwi, anakesha, asubuhi anakuja, asubuhi anachukua, anaenda kwa mama anachukua nani hizo kama ni karanga nini kaweka na mle, mara sigara nini, sio unajua na ni ungo ambao unakuwa na pipi nini, mara yes karanga umomo. Kwa hiyo anatembeza anatembeza usiku anaenda kupiga pale bure, yani anaenda anatulia kwa DJ anasubiri, akichoka anashika mtambo anapiga anajifunza. Sasa lakini alikuwa ananiaga, anajua anachokifanya. Kwa hiyo mimi niko busy na mambo yangu ya chuo.
Yeah.
Kwa hiyo ilifikia hatua mimi nilifikia diploma mwaka wa mwisho zile, Siku moja nimeenda chuo nimerudi, sijamkuta. Nikajua labda bado yuko kwenye biashara zake. Kesho yake hayupo. Kwa hiyo mtu kashachimba Dar es Salaam.
Na maisha yakaanzia huko. Ah, ikawa noma sana.
Na alidandia malori yani na by that time hakuwa na simu. Kwa hiyo sikumpata. Kwa hiyo nilikuja kugundua baadaye kwamba yuko Dar es Salaam. Baada ya nyumbani kuuliza tena akaniambia huko hayupo, tukaanza kumtafuta kupiga simu kwa sababu Dar es Salaam pia tuna ndugu, umeona. Na wenyewe wanasema hayupo. Kwa hiyo hata kufikia kwa ndugu kwa sababu anajua aliondoka katika namna ambayo haikuwa sahihi. Na hata kipindi anaondoka tena kule kijijini, wakati ananifuata tena mimi hakuaga tena, alitoroka tu. Umeona? Kwa hiyo nyendo zake zilikuwa ni kama anatafuta kitu fulani hajakipata, ana kiu nacho, lakini anaona kama anachelewa hivi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo baadaye tulikuja kugundua yuko Dar, yuko alifikia kwa rafiki yake, anajua yeye, kaanza kupambana huko Kariakoo, anauza nguo hivyo, mara kwa DJ Feru, kaanza ndo kwa anajivolunteer na Feru, anaenda Clouds hivyo. Safari yake ilianzia hivyo. Feru anakuwa ni mtu ambaye ameplay part kubwa sana contribution ya Jozi kufikia mpaka yes, yeah, kwa sababu hata kipindi mimi nilikuwa nikienda likizo nafikia kwa DJ Feru yuko na dogo.
Yeah. Mpaka sehemu aliyofika sasa hivi. Da.
Kwa hiyo ndio alimlink na Clouds na maisha alianzia pale.
Na maisha yakaanza hapo.
Kwa hiyo alipokuja kufariki Ruge, tayari alikuwa ni mtu ambaye tayari pale ni kiraka. Kwa hiyo alikuwa kama DJ fulani hayupo, ye yupo. Hata kama wapo lakini ye yupo tu. Kwa hiyo ni kama alikuwa kama chawa pale, mara ametumwa tu kitu dukani fata, yani yeye yupo pale. Muda wa kufika wa Feru kutoka wanatoka wote. Kwa hiyo ikafikia tu hatua sasa kana mbona udogo kama ana kitu, anajituma, ana discipline. Basi kina Kipanya wale ndio wakamconsider wakamuingiza kwenye siasa.
Na maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi nikaendelea mambo yangu ya chuo sasa, kwa sababu nimemaliza diploma nikaenda zangu Sauti Mwanza.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nikifanya muziki lakini not to that much kwa sababu nilikuwa niko concentrated na masomo. Wakati sasa Joozey yeye anajitafuta, wewe fikiria miaka 2 diploma, 3 bachelor. Yeye Joozey anajitafuta mitano, anajitafuta tu kwenye game. Ndio maana ukiangalia ni kwamba yeye tayari kashatangulia. Aliwahi kutoka, mimi bado. Kwa hiyo mpaka hivi kuja kumaliza chuo naingia kwenye mambo ya kutafuta kazi na nini, mpaka sasa hivi niko employed serikalini. Joozey tayari ni superstar, kashakuwa ni brand yani. Kwa hiyo kanitangulia kwa sababu ya nyendo ambazo tumepitia ni tofauti kidogo.
Yeah. Sawa, tukicheki kazi zako kwenye kazi yako ya mwisho ni Milele.
Yes. Yes.
Na video fulani hivi noma ni kali na nimeenjoy sana. Kuwa na video kali lazima uwe na pesa, eh?
Yeah, lazima una pesa.
Kwa hiyo kama hauna mkwanja it means huwezi kuwa na video kali.
Unapata ukungu.
Uwezi. For really kabisa hiyo kabisa. Yaani labda tu niseme kitu.
Mhm.
Muziki ni pesa. Unajua kuna wasanii wengi sana mtaani ambao wana very talented, wanajua muziki, lakini mpaka sasa hivi hawajajulikana au hawajaweza ku penetrate katika music industry kwa sababu ya financial problem. Elewa vizuri.
Yeah.
Haina maana Nyasani leo niko hapa Dodoma TV na interview hapa ninajua sana kuliko wengine, no.
Kuliko yule ambaye anakutazama.
There are some people who know too much compared to Nyasani.
Yeah.
Huo ndio uhalisia. Mimi napenda kuwa mwazi. Lakini kila mtu pia ana wakati wake. Ana tuseme riziki huwa ni mafungu. Kile anapiga anapata kila mtu kwa nini? Kwa zamu, eh? Sio kuna kitu kama hicho unasema, yeah. Kwa hiyo kuna wakati wao, lakini mziki ni pesa. Yaani mziki ni biashara kama biashara zingine.
Yeah, exactly.
Yaani music needs investment, need capital. Ndio maana kuna mapromota, ndio maana kuna mtu anaamua kukumanage kwamba kusimamia kwa kila kitu, umeona? Akitegemea return kutoka kwako baada ya wewe kutoka. Umeona? Kwa sababu huna kitu, vinginevyo utazidi kufanyaje? Kuwa pale.
Kuendelea kuwa pale ya.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu kuingia studio quality, kurekodi ngoma ambayo ni bora ni hela.
Pesa, video.
Video pia kali ambayo mtu akiona sema yes, pesa. Utoke hapo bado promotion ya ngoma, pesa. Umeona? Branding, kuvaa, umeelewa? Pesa. Msanii pia ni appearance. Ukiona kitu umekisema wakati naingia hapo ukasema kwamba appearance umedress kodi yako vizuri, makeup umependeza, umepoa, umeona?
Hey, umependeza. Hey. Pesa.
Hizi ni pesa.
Mboga tu.
Hizi ni pesa.
Ni pesa imelala yani kwa njia.
Yaani hii ni pesa ambayo siwezi kusema hela
Yeah, for
Silas unamjua eh?
cash, eh?
DJ Silas.
Nampata mwana Shaitan boy.
Shetani boy. So Nyasani, time yetu sio rafiki imekata hapa.
Yeah. Yes.
So cha kumalizia hapa ili tuweze kusepa hapa.
Yeah.
Chochote kile kwa yule ambaye anakutazama, ni nini ambacho unamwambia?
Cha kwanza Nyasani, niko hapa tayari, naomba support yenu jamii kiujumla, mafans wangu. Ndo kwanza game kitambo, lakini bado hatujafika, ndo kwanza safari very serious. Naomba support yenu katika mtandao wa kijamii, napatikana @iamnyasani_ Instagram, Facebook pia @iamnyasani, YouTube Nyasani Official, TikTok kote @iamnyasani_ unanipata. Yeah, na pia ngoma zangu zinapatikana katika platforms zote, Audiomack, Boomplay, Deezer, Spotify, Apple Music na kote unanipata Nyasani Official. Milele iko pale tayari, Destiny iko pale tayari na video inatoka tarehe 5 ya Destiny ambayo tayari audio yake tayari iko YouTube tayari.
For sure.
Yes, tayari imesha shoot, kwa hiyo tarehe 5 inakuwa released officially. Kwa hiyo naomba support, subscribe kwenye account yangu Nyasani Official. Yeah, share, like, comment. Support yenu ni muhimu sana. Pia media zote, Dodoma TV, media zote, Dodoma FM, na naomba support kwa sababu bila msanii, bila media bado hujafikia malengo bado.
Yeah.
Kwa naheshimu media, support yenu nahitaji sana.
Yeah.
Yes.
Huyu mwana anapiga ngoma zako? DJ Silas huwa anapiga ngoma zako?
Silas huwa anapiga na huwa ananitumia mpaka clip ya.
Anapiga.
Kwa hiyo na
Nikahisi nilihisi ni omboi, afu omboi wa hasara.
hiyo hapo kwa hasara hapana kwa kweli.
Yeye ni DJ afu hata kupiga ngoma.
Yes.
Nikahisi hasara hasara.
Huwa anapiga, nakubali sana support yake.
Au sio? Yeah, Nyasani mwanangu, sisi tunashukuru sana kwa kuja anytime ukiwa unapita tena hapa nini, karibu ili tuweze kupiga story, au sio?
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Tuweze kujua harakati zinaendaje, au sio?
Pamoja sana.
Haya bana, sisi tunasema asante kwa kuitazama show Karata Mbili ya Dodoma TV. Tumekuwa na wakati mzuri sana kupiga story nyingi na Nyasani hapa. Of course yupo na kazi yake. Video yake ya mwisho kabisa ambayo ametoa current is ndio inaitwa Milele, so tutaicheki hapa na tutamaliza nayo kupitia Karata Mbili. Shout out kwake Director Noah nyuma ya kamera, shout out kwake George nyuma ya kamera, bila kumsahau pia Silas Note pia checks pale katisha kahakikisha kila kitu kinaenda sawa kabisa. Yo, mimi naitwa Benny Beti, Rockstar. We signing out.